Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha leo hii tukiwa na mazingira kama haya. Ukiangalia namna tulivyoanza siku ile ya Jumapili mpaka leo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amefanya, ametenda mpaka leo hii wale waathirika wamekuwa na hali kama hii ambayo tunaona mbele yetu kuna vifaa mbalimbali ambavyo ni michango. Vifaa hivi vimetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, wadau mbalimbali wamechangia ili kuwawezesha wenzetu waliopata na maafa kuweza kupata mahali pa kujistiri, yakiwemo magodoro kwa ajili ya kulalia na pia na chakula, huko wanakoenda waweze kujikimu wakati wanaendelea kutafuta namna nyingine ya kuendelea na maisha. Janga lile limetokea, ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini baada ya hapo maisha yanaendelea. Tunamshukuru Mungu, hakutokea maafa yoyote ya kifo cha mtu pale, hakutokea kifo chochote, lakini wale waathirika waliondokewa na nyumba zao na mali zao zote. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tutakwenda kuwakabidhi vifaa hivi kwa ajili ya kwenda kujikimu, na mwakilishi wa mkuu wa wilaya amekuja hapa kwa ajili ya kufanya zoezi hilo, lakini kabla hatujamkaribisha mwakilishi wa mkuu wa wilaya, ningeomba mheshimiwa diwani wa mahali hapa aweze kusema neno.
Tupo hapa leo kwa ajili ya zoezi hili la kukabidhi vifaa au package ya kuwasaidia wahanga ambao wameathirika na tukio la kuporomokewa na udongo kwenye kata ya Itezi. Zoezi hili ni kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya kaya 16 ambazo nyumba zao zimefunikwa kabisa, yaani hazionekani kabisa, ukipita pale kama shamba limelimwa. Kwa hiyo tumeona hawa walipoteza kila kitu, ndio maana hawa tumewapa na vya kulalia, maanake hawana chochote. Na pia watu hawa wataondoka na kapaje na paketi ya pesa kidogo ambayo inatokana na mgao utakaotokana na toleo la Chama cha Mapinduzi ambao walitoa shilingi milioni 10, na katika hizo iwe clear, shilingi milioni 1.5 zilitumika kwa ajili ya mambo ya utawala na shilingi milioni 8.5 zote zitagawiwa kwa wahanga, kila mmoja ataondoka na kiasi kidogo cha fedha. Kisha sema hayo, watu hawa tunawatakia kila laheri kule watakakoenda, na Mungu awabariki, maisha yaendelee.
Tumechukua debe mbili za mchele, tumechukua na debe moja la maharage. Poleni sana, asanteni.
Poleni sana machifu, tuko pamoja na nyinyi. Hata hivyo, tumeandaa ibada maalum kwa ajili ya kwenda kupaombea mahala pale ili hili janga lisitokee tena. Kwa hiyo tunawapa pole na Mungu awabariki sana. Msifadhaike sana. Haya maswala ni maswala ya Mungu na sisi machifu tuko pamoja na nyinyi. Poleni, poleni, poleni. Asanteni sana.